Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, leo hii tutaendelea na darsa yetu na nitazungumzia kuhusu sifa saba anazozipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika iman, ikidhihiri kwako sifa hizi saba, jua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuradhi nawe na atakuruzuku atakavyo. Dada zangu katika imani, sifa ya kwanza ni sifa ya mwenye kusoma Qur'an na kuifanyia amali njema duniani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, Surat Al-Isra aya ya 9, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Hakika hii Qur'an inawaongoza watu kwenye njia ambayo ndiyo njia iliyokaa sawa kabisa kuliko njia zote, na ndiyo njia ya salama kabisa ya kufikia kwenye furaha ya kweli katika dunia. Na wabashirie wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wenye kuitii haki na wanatenda vitendo vyema, kuwa watapata ujira mkubwa siku ya Kiyama. Waqala sallallahu alayhi wasallam, albaiti allati yukra'u fihi alquran yuktharu khairuhu wa yuwassa'u ala ahlihi wa tudhharuhu almalaika wa tahjuruhu alshayatin. Yani amesema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba ambaye husomwa ndani yake Quran huzidi khair ndani yake, na milango ya riziki hufunguka zaidi katika nyumba ile, na huingia malaika mle ndani na huondoka sheitani. Na anaendelea kusema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innal baiti allati la yuqra'u fihi alquran yadhiqu ala ahlihi wa yaqillu khairuhu wa tahjuru almalaika wa tadhharuhu shayatin. Na ama nyumba ambayo hakusomwi ndani yake Quran huwa na giza, khairi hupungua ndani na malaika yani kuihama, na yani nyumba ile huwa makazi ya mashetani. Dada zangu katika imani, ama sifa ya pili anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Ahzab aya ya 56, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mwenyezi Mungu anamrehemu mtume wake yu radhi naye, na malaika wanamwombea yeye. Enyi mlioamini, msalieni na mumsalimu kwa salamu. Na katika hadithi kadhalika zifuatazo, wa an Abdullah ibn al-As radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashran, rawahu Muslim. Yani Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma amesimulia kuwa amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mwenye kuniswalia mimi swala moja, Allah subhanahu wa ta'ala atamswalia hiyo mara 10. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Na katika hadithi nyingine, wa an Aus ibn Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'a faakthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Qalu ya Rasulullah kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad aramta, Yaqulu Labita qala inna Allaha harrama ala al-ardi ajsadi al-anbiya, rawahu Abu Daud biisnad sahih. Yani Aus bin Aus radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika siku zenyu zilizobora mno ni siku ya Ijumaa, basi kithirisheni kuniswalia siku hiyo, hakika swala zenyu huwa naletewa. Sahaba wakauliza, ya Rasulullah, vipi swala zetu kuwa unaletewa na ilhali wakati huo yani utakuwa umeshaoza? Akajibu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamishia ardhi viwiliwili vya mitume. Hadithi hii imepokewa na isnad yake yani imepokewa na Daud na isnad yake ni sahihi. Na katika hadithi nyingine kadhalika, Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, amedhalilika, amekhasirika mtu ambaye nimetajwa mbele yake naye asiniswalie. Hadithi hii imepokewa na Tirmidhi na amesema kuwa ni hadith hasan. Dada zangu katika imani. Ama katika sifa ya tatu anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa ile ikidhihirika kwako, sifa hii ikidhihirika kwako, yani jua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuradhi nawe na atakuruzuku atakavyo. Sifa hii ni sifa ya tatu ni sifa ya kutolala baada ya salatul fajr. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, aqimi ssalata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana al-fajr inna qur'ana al-fajri kana mashhuda. Shika swala zilizofaridhiwa tangu kupindukia jua kati ya mbingu mpaka giza la usiku. Na hizi ndizo swala za adhuhuri, asri, maghrib na isha. Na pia shika swala ya alfajiri ambayo wanaishuhudia nani? Malaika. Dada zangu katika imani, katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ametaja wa Qur'an alfajr, hakutaja wa salatul fajr. Ni nini umuhimu wa kutaja wa Qur'an alfajr? Yani Qur'an ya alfajiri. Umuhimu wake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka kama Waislamu, yani baada ya swala ya alfajiri tuwe na uhusiano au ufungamano mzuri na Qur'an, haswa wakati wa alfajiri. Dada zangu katika imani, na wahusia na kuihusia nafsi yangu tuipe kipaumbele wakati wote wa alfajiri baada ya swalatul fajri, tuipe kipaumbele yani kusoma Qur'an ambayo wanaishuhudia malaika pale tunapoisoma Qur'an, yani ili tupate nini? Ili tupate thawabu zaidi na tupate kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, ama sifa ya nne anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala, najua ya kwamba sifa ile ukiwa naye, jua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuradhi nawe na atakuruzuku atakavyo. Ni sifa ya mwenye kutoa sadaka kwa wingi. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa an Abi Hurairata radhiallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dinarun anfaqtahu fi sabilillahi wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin wa dinarun anfaqtahu ala ahlik a'dhamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlik, rawahu Muslim. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imepokewa yani kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, dinari unaitumia kwa njia ya Allah na dinari unaitumia kwa maskini na dinari unaitumia kwa familia yako, yenye ujira mkubwa zaidi ni ile unayoitumia kwa familia. Hadithi hii imepokewa na Muslim. Dada zangu katika imani, miongoni mwa faida tu za sadaka ni kwanza kabisa, kwa yule anayetoa sadaka kwa wingi hufutiwa madhambi yake, huongezewa yani umri, Na hutakaswa kadhalika, yani hutakaswa nafsi yake na mali yake, na kadhalika huongezekewa katika riziki, na kadhalika katika kule kutoa ile sadaka kwa wingi huwa ni kinga dhidi ya balaa, na kuna kadhalika faida tu nyingi nyinginezo ambazo kwamba yani kwa yule mwenye kutoa sadaka yani hupata. Dada zangu katika imani, sifa ya tano anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala, najua kwamba ukiwa na sifa ile tambua kuwa Allah yuradhi nawe na atakuruzuku atakavyo. Ni sifa ya mwenye kuwa na tabia njema. Dada zangu katika imani, tabia njema ni nini? Tabia njema ni kufanya kila jambo zuri la kupendeza yaliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yote aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Juu ya jambo hili amesisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya uzuri wa tabia na akatilia nguvu juu ya kueleza fadhila zake na kujilazimisha kila mmoja wetu ajipambe na tabia njema. Dada zangu katika imani, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema, suila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an akthar ma yudkhilu an-nas aljannata faqala attaqwa Allah wa husnul khuluq, rawahu at-Tirmidhi. Yani aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako zaidi ya mambo ambayo yatawaingiza watu peponi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ucha Mungu na tabia njema. Dada zangu katika imani, tabia njema ni jambo la wajib kwa kila mmoja wetu kujipamba nayo, kwani ndio jambo alilojipamba nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni jambo ambalo lina uzito mkubwa na nafasi kubwa, haswa siku ya Kiyama kwa yule atakayejipamba na sifa hiyo. Dada zangu katika imani, ama sifa anayoipenda, sifa ya sita anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala, najua kuwa ukiwa nayo tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuradhi nawe na atakuruzuku atakavyo. Ni sifa ni mwenye sifa ya uaminifu. Ametaja Ibn al-Jauzi na amenukuu kutoka kwa baadhi ya wafasiri wa Qur'an kuhusu sifa hii ya amana, yani sifa hii ya uaminifu. Na katika Qur'an huyu Ibn al-Jauzi amezigawanya sifa hizi katika Qur'an katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, Ibn al-Jauzi anasema ni faradhi, sifa hii ni faradhi, na miongoni mwao ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Anfal aya ya 27. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war-rasul la takhunu Allaha war-rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, enyi walioamini, msimfanyie khiana Allah na mtume, wala msikhini amana zenyu nanyi mnajua. Na katika kigawanyo cha pili cha sifa hii ya uaminifu, kama alivyoigawanya huyu Ibn Jauzi katika Qur'an, sifa ya pili ni kurudisha, na miongoni mwao ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat An-Nisa aya ya 58. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, yani hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni mzirudishe amana kwa wenyewe. Na katika sifa ya tatu au katika kigawanyo cha tatu kama alivyoigawanya Ibn Jauzi kutoka kwa Qur'an, sifa ya tatu, yani kigawanyo cha tatu ya sifa hii ya uaminifu ni utahara na usafi, na miongoni mwao ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Qasas aya ya 26. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna khaira man istajarta alqawiyul amin, hakika mbora wa kumwajiri ni mwenye nguvu na mwaminifu. Dada zangu katika imani, Yatupasa kujua kuwa uaminifu ni sifa miongoni mwa sifa za manabii na waumini wema, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Kwanza kabisa amesema kuhusu Nabii Nuh alayhi salam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, Suratu Shu'ara, anasema aya ya 105, anasema Allah subhanahu wa ta'ala: كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوحا ألا تتقون إني لكم رسول الأمين فاتقوا الله وأطيعون. Qaumu ya Nuh waliwakadhibisha mitume alipowaambia ndugu yao Nuh, je, hamui wachaji? Hakika mimi kwenyu ni mtume mwaminifu, basi mcheni Allah na mtiini. Dada zangu katika imani. Na kadhalika kuhusu Nabii Musa alayhi salam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Al-Qasas aya 26, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qala ihdahuma ya abati istajirhu inna khayra man istajarta alqawiyul amin. Akasema mmoja katika wale wanawake, e baba yetu, muajiri huyu, hakika mbora wa kumwajiri ni mwenye nguvu na mwaminifu. Na kadhalika kuhusu Nabii Yusuf alayhi salam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na mfalme akasema, nileteni Yusuf nimteue mahsus kwangu. Basi aliposema naye akasema, hakika wewe leo kwetu umetamakani kwa cheo na umekuwa mwaminiwa. Ama waumini watendao mema, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuhusu waumini watendao mema. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratul Mu'minun aya ya 8, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, na ambao wanatimiza amana zao na ahadi zao. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika ametuamuru kuwa waaminifu na kutekeleza amana kama alivyotuambia katika Suratul Baqara aya ya 283, wa in kuntum ala safari wa lam tajidu katiban farihanun maqbudah fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addu alladhi i'tumina amanatahu walyattaqillaha rabbahu wa la taktumu ash-shahada waman yaktumuha fa innahu athimun qalbuhu wallahu bima ta'maluna alim. Na mkiwa safarini na hamkumpata mwandishi, basi mdai akabidhiwe rahana. Na ikiwa mmoja wenyu amewekewa amana na mwingine, basi airudishe yule amana yani ameaminiwa amana ya mwenzake, airudishe ile amana kwa mwenzake, na amche Allah subhanahu wa ta'ala Rabbu wake, na wala msifiche ushahidi, na mwenye kuuficha basi hakika moyo wake ni wenye kutenda dhambi, na Allah yani anayajua mnayoyatenda na ni mjuzi. Dada zangu katika imani, hapa katika aya hii tunapata kuwa hata katika safari ambapo hakuna shahidi, Muislamu anatakiwa awe mwaminifu na asimkhini yeyote kwa chochote kile. Na shahidi naye ikiwa atakuwepo, anafaa asifiche ushahidi, kwani kuficha ni utovu wa amani, ni utovu yani wa amana.
Dada zangu katika imani, kadhalika tuangalie sifa ya saba. Sifa ya saba anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Najua ukiwa na sifa hii, jua ya kwamba Allah yuradhi nawe na atakuruzuku atakavyo. Sifa hii ni sifa ya kuridhika na mke mwema. Na katika hadithi ifuatayo, an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ad-dunya mata'un wa khairu mata'i ad-dunya al-mar'atu salihah, rawahu Muslim. Yani imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhum kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema dunia ni starehe na bora ya starehe zake ni mke mwema. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, tuangalie mafunzo tunayapata katika hadithi hii. Funzo la kwanza tunayopata katika hadithi hii ni kwamba tunaona kuna umuhimu wa kuchagua mke mwema mwenye takwa. Kwa yoyote yule anayetaka kuoa, ni lazima atilie kipaumbele kwanza kuchagua mke mwema mwenye takwa. Na katika funzo ya pili pia tunaona sababu mojawapo ya furaha ya dunia na akhera ni kuwa na mke mwema mwenye takwa. Na funzo ya tatu tumepata katika hadithi hii ni fadhila za mwanamke mwema mwenye takwa kufananishwa na nini? Na pambo la dunia, pale anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisaa walbanina walqanatir almuqantarati min aldhahab والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Yani watu wamepambiwa hubu ya matamanio miongoni mwa wanawake na watoto na mirundiko ya mali iliyorundikwa ya dhahabu na fedha na farasi wenye chapa ya aina bora na wanyama wa mifugo na mashamba. Hayo ni starehe za uhai wa dunia, na Allah kwake kuna marejeo mazuri. Na funzo ya nne tunapata katika hadithi hii kadhalika ni kuwa wema na takwa ni miongoni mwa sifa njema anazopasa mwanamke kumiliki, na haya yanapatikana katika Surat At-Tahrim aya ya 11 na ya 12. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Na Mwenyezi Mungu amewapigia mfano kwa waumini kisa chake mke wa Firaun Asia aliposema, Mola wangu mlezi, nijengee kwako nyumba karibu na rehma yako peponi, na uniokoe na utawala wa Firaun na vitendo vyake vilivyopita mipaka katika dhulma, na uniokoe na kaumu ya wanaofanya uadui. Na kadhalika anaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Tahrim aya ya 12, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha وكانت من القانتين. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewapigia waumini mfano wa Maryam binti wa Imran ambaye amehifadhi utupu wake, tukampulizia humo katika roho yetu, akashika mimba ya Isa alayhi salam, naye akayasadiki maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni amri zake na makatazo yake na vitabu vilivyoteremshwa juu ya mtume wake, na yeye alikuwa miongoni mwa idadi ya walio watiifu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Dada zangu katika iman, mafunzo ya tano kadhalika tunayapata katika hadithi hii ni kuwa mume anayeruzukiwa mke mwema ni neema kwake. Inampasa ailinde neema hiyo kwa kuishi naye vyema na kuwa na huruma naye na mapenzi, ili apate kudiriki starehe za dunia na akhera. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nur aya ya 26, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, Alkhabithatu lilkhabithuna walkhabithuna lilkhabithat والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون lahum maghfiratun wa rizqun karim. Yani, wanawake waovu ni wa wanaume waovu na wanaume waovu ni wa wanawake waovu, na kadhalika wanawake wema ni wa waume wema na wanaume wema ni wa wanawake wema. Basi yamkini vipi kuwepo uovu katika wema uliohifadhiwa, naye ni mke wa mwema mwaminifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wema hawa wamehifadhika na tuhuma wanazowasingizia hao waovu, na wao wana maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yani madhambi madogo madogo ambavyo mwanadamu hakosekani kuwa navyo, na watapata ukarimu mkubwa wa kupata neema za peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika amesema, wattaqullaha fi nisa fa innahunna indakum awanun, yani mcheni Allah kuhusu wanawake, kwani wao ni wasaidizi wenyu. Na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora weni ni yule aliye mbora kwa familia yake, na mimi ni mbora kabisa kwa familia yangu. Rawahu At-Tabarani. Dada zangu katika iman, tunamwomba Allah subhana wa ta'ala atujalie tuwe miongoni, yani tupate sifa hizi anazozipenda Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala awe radhi nasi na aturuzuku atakavyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran jazila.